Akbar walillahi alhamdu. Mwingine naye apande. Takbir! Takbir! Raha si raha. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mtaje Allah kwa sauti, mtaje Allah kwa sauti. Allahu akbar walillahi alhamdu. Takbir. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wenzetu ambao bado hamjawa Waislamu, katika ardhi yetu ya Sumbawanga, Mwenyezi Mungu akitangazwa na watu wanaiona haki, na wenzetu hawa wameiona haki na wameamua kujiunga katika Uislamu. Mwenyezi Mungu awatie nuru kwa wao kuamua kuwa Waislamu, na kwa mujibu wa Qur'ani na Mtume Muhammad, kuanzia leo hawa watakuwa wamezaliwa upya, hawatakuwa na dhambi hata moja. Na hata Biblia pia inaeleza hivyo, mtu muovu akighairi, basi yale makosa yake yote hayahesabiki katika Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20. Lakini mtu aamue kuacha yote yale, kama alikuwa akimshirikisha Mungu, akisema kuna binadamu ni Mungu, kama wenzetu hawa walioamua kuiacha na kuingia katika dini ya kweli, dini ya Uislamu. Nianze na kijana hapa ambaye yeye ni mwanaume na kwa sababu ndio kiongozi wa familia aliyokuja naye. Mpe maiki nimuulize, jina lako unaitwa nani?
Elia Amisi Osi.
Elia.
Na
Aha, ulikuwa unasali dhehebu gani?
Pentekoste.
Alikuwa Pentekosti, yaani huyo alikuwa ni mlokole Pentekosti, lakini sasa hivi ameamua kuingia katika Uislamu. Nifuatishe nitakavyosema, ni maneno tu, kwa maneno machache ukiyatamka tayari utakuwa umeingia katika Uislamu. Sema a'udhu billahi mina shaitan rajim, bismi llahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
A'udhu billahi mina shaitani rajim. Bismi billahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Muhammada Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi
natamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja,
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, naye ni Allah,
naye ni Allah, na Muhammad
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu Isa mwana wa Maria
na Yesu Isa mwana wa Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Takbir! Kwa maneno hayo machache tayari wewe ni Muislamu, na sasa utasali katika dini ya manabii. Ukisoma katika Mathayo 26:39, Bwana Yesu na wanafunzi wake walisujudu, waliweka paji la uso katika ardhi, Yesu akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Maneno haya aliyasema paji lake la uso akiwa ameliweka katika ardhi akisujudu. Ukisoma Kutoka 34:8, Biblia inasema Musa akafanya karaka. Karaka ni kimvita, maana yake ni kurukuu. Kurukuu ni ile tendo wanafanya hivi Waislamu misikitini, wanainama kule ni kurukuu. Alafu wanasema akainamisha kichwa chake hata nchi sakafuni akasujudu. Kwa manabii wote walikuwa wanasali kwa kusujudu. Sasa na wewe umepata nafasi, utaanza kusali kwa kusujudu. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Unachagua jina gani katika majina ya Kiislamu? Au Waislamu wenzako wa Sumbawanga huku wao wanakuita kwa jina hilo, jina gani unachagua katika majina ya Kiislamu?
Jina la Hussein.
Jina gani?
Hussein au jina la babake Hamisi.
Hamisi. Takbir! Sasa hivi anachagua jina la Hamisi. Zamani ulikuwa unaitwa Elia.
Elia.
Zamani alikuwa anaitwa Elia, Sasa hivi sio Elia tena, jina lake ni Hamisi. Na ndugu yangu Shekhe, njoo hapa, njoo Shekhe Dunia, Shekhe Dunia, kamata mwenye, mkabidhi mwenye zawadi yako. Huyu bwana yeye huwa anatembea na vitabu vya mafunzo ya swala kwa ajili ya watu kama hawa wanausilimu. Ni mtu anayefanya kazi kubwa sana. Shukrani Shekhe Dunia, naona haukai mbali kwa sababu kuna wengine tena hapa. Nahitaji kazi yako iendelee inshallah. Takbir! Huyu ni mke wako?
Ndiyo.
Basi mpe microphone. Weka pale chini, takuja katibu kuchukua particular zako kwa ukamilifu, mambo yatakuwa sawa. Unaitwa nani? Sogeza kidogo.
Naitwa Teles Joseph Galimoshi.
Nani?
Teles Joseph Galimoshi.
Teres Joseph. Anaitwa Teres Joseph. Hili Joseph kwenye Bible huwezi kulikuta, kwenye Biblia unalikuta Yusufu. Kwenye Biblia Yusufu, lakini wenzetu wanaita Joseph, yaani kizungu kizungu hivi. Yeye mwenyewe anaitwa Teres, Teresia au Teresa. Ana jina la mtakatifu mmoja alikuwa India huko, mama wa Kikatoliki, Mama Teresa. Lakini sasa yeye ameiona haki na mwenzake wamesema leo tunataka tuende tukalale usingizi wa halali tukiwa katika Uislamu. Sema mashallah, sema mashallah. Sumbawanga, sema mashallah. Waislamu wa Sumbawanga, kwa nini mmekuwa wanyonge? Sumbawanga, sema mashallah. Nifuatishe mtakavyosema, kwa maneno machache utakuwa umeingia katika Uislamu. Sema a'udhu
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
billahi mina shaitan rajim, bismi llahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja,
natamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, naye ni Allah,
naye ni Allah, na Muhammad ni mtume wake, na Isa au Yesu mwana wa Maryam
na Muhammad ni mtume wake, na Isa au Yesu mwana wa Maryam ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu,
ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wake.
si Mungu wala si mtoto wake. Takbir! Sumbawanga, kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir! Haya, kwa maneno hayo dada yangu, tayari wewe ni Muislamu. Katika majina mazuri mazuri ya Kiislamu unachagua jina gani? Sema kwenye maiki wakusikie.
Nachagua Salma.
Salma, takbir! Sasa hivi anaitwa Salma, Salma, Salma. Dunia kaishiwa, anaitwa Salma. Salma bado yuko vizuri eh? Basi tutamtafutia namna. Anaitwa Salma. Kitabu cha swala hiki, Shekhe Dunia amekupatia kitabu cha swala, swala na mafundisho yake. Unaanza kujifunza wewe mwenyewe, lakini baada ya kujifunza utapata nafasi ya kwenda kusoma Uislamu pia. Hii ni neema ya Uislamu. Jamani, mnasemaje Sumbawanga? Ni neema au sio neema? Sumbawanga inameremeta haimeremeti? Mtume Muhammad anameremeta hameremeti? Dini ya Allah inameremeta haimeremeti? Sema la ilaha illa Allah. Kakae chini pale Bi Salma, leo unakwenda na mume wako, ndoa inakuwa mpya. Kama mlifunga ndoa katika Ukristo, hakuna kurudia, ndoa yenu ile ile inaendelea. Kama mlikuwa bado hamjaoana, ndio itabidi muoane. Kama mlifunga ndoa katika Ukristo, ndoa yenu inaendelea. Nazidisha mahaba leo mpaka aone tofauti ya kuishi kule na kwenye Uislamu. Ikiwezekana Kuwa kama Bibi Khadija. Si unajua Bibi Khadija alikuwa na mahaba sana kwa Mtume, ndio maana Mtume kakaa na Bibi Khadija mpaka Bibi Khadija kafa, Mtume hajaoa mwanamke mwingine. Alikuwa na mahaba. Bibi Khadija alikuwa anafanya mambo mazito, nyinyi mtayaweza nyinyi? Nikwambieni jambo moja, Bibi Khadija alikuwa akilala kitandani na Mtume, anapotaka kugeuka usiku, Bibi Khadija anamwamsha kwanza Mtume aombe ruksa ya kugeuka kitandani. Tena anamwamsha kwa mahaba, ya Rasulullah, nimechoka ubavu huu, nataka kugeuka ubavu wa pili. Mtume anamwambia geuka. Wake zetu wa leo wanageuka kama mapipa ya petroli, na usipoangalia unaweza ukajikuta uko chini umepigwa teke kule. Mahaba hamjui mahaba. Sogea hapa mwanangu, sogea hapa binti yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Salia Andrea.
Jacqueline Sali ya Ndelelo. Unasali kanisa gani?
Mkristo.
Dhehebu gani? Yaani wazazi wako umebatizwa katika dhehebu gani? Roman Catholic, Pentecoste, Anglikana, Sabato, Luther?
Roma.
Roman Catholic. Takbir. Huyo alikuwa Roman Catholic. Unajua maana ya Roman Catholic? Hapana, hatuwezi kuchambua hapa, inaweza ikawa majanga mengine, lakini Roman hili ni kabila la watu. Kuna watu wanaitwa Warumi, Warumi ambao ni wenyeji katika ardhi ya Italy. Hili neno Catholic tafsiri kidogo mtihani, manake tuko mbali huko jamani, na watu wenyewe wameanza kutupiga majungu hapa, hata yakitufika ya kutufika tunaweza tukakimbiana tukabakia wenyewe. Ni mambo mazito, maana Waislamu wenyewe hapa ndio wametupokea na majungu na fitna. Sasa unafikiri hapa ukianza kumwaga hivi mambo yote mpaka tumeogopa kusema vitu vingine. Nifuatishe maneno nitakayosema mwanangu, kwa maneno tunao utakuwa umeingia katika Uislamu. Sema a'udhu billahi mina shaitan rajim, bismi llahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Aruhu Bilai Mila Shefani Rahim. Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, wote mnisikie, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndiye ni Allah, na Muhammad ni mtume wake, na Isa au Yesu mwana wa Maryam si Mungu
nyote mnisikie, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, naye ni Allah, na Muhammad ni mtume wake, na Isa au Yesu mwana wa Mariam si Mungu wala si mtoto wa Mungu,
wala si mtoto wa Mungu,
isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Takbir! Kwa maneno haya binti yangu, na wewe tayari umeshakuwa Muislamu kutoka katika hilo jina ulilokuwa nalo. Kamata zawadi yako ya kitabu Sheikh Dunia, bado anaendelea kuchuma thawabu kutoka katika dini yako ya zamani na katika dini uliyokuwa nayo sasa. Chagua katika majina mazuri mazuri ya Kiislamu. Unataka Waislamu wenzako hawa wa Sumbawanga wawe wanakuita kwa majina gani?
Fatuma.
Fatma, takbir! Takbir! Wewe unaitwa Fatma, sawa? Nenda kakae, atakuja viongozi watachukua maelezo yako na kuona unawezaje kupata ilmu. Anaitwa Fatma. Mnamjua Fatma ni nani? Mnamjua Fatma ni nani? Mjukuu tena jamani. Mtume alikuwa na watoto wangapi? Saba. Mnawakumbuka vizuri majina yao? Kuna huyo Fatma, kuna Ibrahim, kuna Ummu Kulthum, kuna Ruqayya, kuna Abdallah. Wawili ni nani na nani? Hebu nitajeni majina wawili, waangalie Waislamu hapa. Nimeacha wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Amtajie majina. Wa kike nilimwacha anaitwa nani? Zainab. Wewe kwa vizuri. Wa kiume anaitwa nani? Wanaume tajeni. Ibrahimu nishamtaja. Wanawake nyamazeni. Wanaume anaitwa nani? Nani? Abdallah nishamtaja pia. Kasim, kidume kile pale kimetisha. Watu wanahifadhi majina ya wachezaji wa Manchester, Arsenal, Yanga, sisi wanamjua Kuduma Kudumela, wanamjua vizuri, hakuna mfano wake. Na nani mwingine yule mchezaji mpya yule nani? Anachomekea yake. Anacheza bala, anaitwa nani? Yaani akianza kucheza ule uwanja anakimbia huko kote kama vile karogwa yani. Ndio wanamjua. Hao ndio wanaozingatia, lakini mambo mazito kama haya watu wanayapotezea. Sasa ndugu zetu wameingia katika Uislamu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sema Allahumma amin. Sema Allahumma amin. Sema tena Allahumma amin.